Adui mkubwa kwenye kujifunza kwako ni hiyo simu ambayo umeishika mkononi. Ndiyo, mara nyingi sana tunapoteza muda mwingi sana kutumia device kama simu, kompyuta na tablet, tena kwa kubrowse vitu ambavyo haviongezi chochote kwenye kile ambacho tunakifanya au kujifunza. So, nashauri kadri unavyoweza, epuka matumizi ya simu yasiyokuwa ya lazima, hasa pale unapotaka kujifunza. Unajua, ili ujifunze ujuzi mpya unahitaji at least hata masaa 2 tu kwa siku ya kuweza kujifunza pamoja na kupractice. Lakini ndani ya hayo masaa 2 ya kuconcentrate kwenye kujaribu kuangalia kama ni tutorial, kutazama na kufanya, kuangalia vitendo na kufanya, unaweza ukajikuta unatumia nusu saa mpaka dakika 40 pekee, na yenyewe sio consistency ikiwa unatumia device mbalimbali kama simu. Nimewitness hili na muda mrefu nimekuwa nikijaribu kulifanyia utafiti. Ukiamua kuzima simu, weka notification off, weka mbali simu ukiwa unafanya activity hasa kujifunza, utapata vitu vingi sana ndani ya muda mfupi kuliko ukiwa na simu pembeni, kila ukijaribu kusoma, kufuatisha kidogo, notification inaingia, unafungua email, unaingia WhatsApp, utapoteza muda mwingi sana kumaster ujuzi kuliko ambavyo ungefikiria. Kwa hiyo weka simu mbali wakati unataka kujifunza ujuzi mpya, itakusaidia mno kuweza kujifunza na kumaster ujuzi kwa haraka na kusave muda mwingi sana ambao utakuja kunishukuru baadaye. Jitahidi kadri unavyoweza kuweka simu mbali kadri unavyoweza ili uweze kusoma na kuconcentrate kwa muda mrefu. Hiyo ni tipu ambayo niliona ni share na wewe unayejifunza ujuzi wowote online au hata offline ili kuhakikisha unafikia mafanikio kwa haraka. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Follow for more. Follow for more ili tuendelee kushare zaidi tips.